Unajutia kuigiza kwenye tamthilia Dunia?
Da, kusema kweli najutia. Najutia sana kuigiza kwenye Dunia. Lakini naomba nielezee hayo majuto ambayo ninajuta kuigiza kwenye Dunia.
E bana, nachokusii kitu kimoja tu, hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment kuwa mwanafamilia wa Gamba TV. Mlinituma nami nimetumika na nimekuja. Mlikuwa mkicomment mnamtaka Winifrida Kisheti. Mimi ni nani sasa? Na wakati ndo kazi yangu na umenituma. Leo nimekutana naye, tumekuja sehemu nimemkuta anakula vitu, mzee kwenye kula anazingatia. Tumefika hapa, panaitwaje hapa?
Hapa ni Magomeni, hii hoteli inaitwa Basmati.
Tumekuja Magomeni, tuko Basmati. Ni sehemu ambapo kwa anapenda sana kukaa na kula vitu vizuri, sehemu hewa. Tupo juu ya kigorofa kizuri huku tunafanya interview. Niko na Winifrida Kisheti, tuzungumze naye. E bana bro, vipi?
Safi kaka.
Mzima?
Namshukuru Mungu.
Kwanza mimi nikupongeze sana kwa kile unachokifanya kwenye tamthilia Dunia.
Nashukuru sana kaka.
Tuanzie hapa, kipindi unaiona Dunia unaitwa, ulitamani itakuja kuwa kukupa nafasi kama ile uliopata sasa hivi?
Kwanza historia kwa ufupi, mimi na bosi wa Dunia au baba yetu Baba Asma, huyu mwamba tulikutana kabla ya Dunia. Tulishawahi kushuti tamthilia kadhaa nyuma, japo nilikuwa sipati nafasi kubwa kutokana na uwezo wa wale wenzangu ambao walikuwa wametangulia, umeona. Lakini ilivyofika Dunia, namshukuru Mungu, nimeitwa, nilivyoenda kujumuika, kiongozi akaniambia safari hii itabidi uhusike kwenye uhusika mkubwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Tumepata historia kidogo, nataka turudi sasa. Mimi ni miongoni mwa watu nakufahamu kama Winifrida Kisheti. Tukiachana Mndeme, mimi nakufahamu Winifrida Kisheti. Nataka nipate jina lako halisi ni nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Kasim Kondo Saif. Hayo ndo majina yangu matatu halisi kabisa.
Historia fupi, Kasim ni mtoto wa ngapi? Amezaliwa wapi? Elimu yake iko wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam Magomeni. Mimi kwenye kuzaliwa tupo wawili. Alianza kuzaliwa dada yangu kisha nikazaliwa mimi, ni mtoto wa mwisho. Umeona, Nimesoma shule ya msingi Mzimuni, baada hapo nikaenda kusoma Ilala Bungoni pale Splendid. Umeona? Na hapo hapo Splendid hapo hapo ndo nilipoanzia pia hata sanaa yangu. Umeona, huko mwanzo nilikuwa nafanya, lakini nilikuwa nafanya aliyakuwa sijui nini ninachokifanya. Japo nilikuwa naaminiwa nikiwa shule wapi, nilikuwa pia scout, tulikuwa tunafanya maigizo, lakini nilikuwa sijui nafanya kwa uwezo gani. Lakini nilipofika pale Splendid pale, kuna mwalimu nilikutana naye anaitwa Penda Penda. Huyo ndo alianza kunifundisha sanaa jinsi ilivyo. Na ndo naweza kusema ni mwalimu wangu wa kwanza. Baada hapo nikaja nikakutana na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Kasala. Mifumo mingi ambayo sasa hivi ninayoitumia kama Mndeme naweza kusema nilipata kwake. Umeona? Sababu yule mwamba nilikuwa nikicheza ananiambia pita hapa, cheza hivi, umeona, ingia hapa, umeona, ukiwa hivi utamzidi huyu, ukiwa hivi utafanana na huyu. Umeona? Kwa hata mifumo mingi ambayo naicheza sasa hivi naweza kusema nimeitoa kwake.
Ukitazama Dunia hapa Dunia ilipo na ulipokutwa kaianza Dunia, unayaona mafanikio ya Dunia kwenye sanaa yako yameongezeka kwa kiasi gani?
Yani kiukweli nimewazungumzia walimu wawili, lakini naweza nikamuongeza sasa hivi mwalimu wa tatu ni Baba Asma. Kwa sababu unajua bwana, unaweza ukawa mchezaji lakini usicheze kwa kiwango kile ambacho asichokitaka yule anayekuongoza. Umeona? Baba Asma namshukuru Mungu sana, kwanza ni mtu mmoja smart sana, ni mtu tofauti na watu ambao nishai kuishi nao nyuma huko. Umeona? Baba Asma ni mtu ambaye napendaga kumzungumzia mara kwa mara kutokana na roho yake nzuri na nafasi yake aliyokuwepo. Umeona, huwa hajikwazi, haringi, umeona? Yaani ni mtu ambaye unaweza kuishi naye kama brother, umeona? Au mjomba au father kama wenyewe tunavyomuita. Si umeshanisoma vizuri? Kwenye mafanikio kama mimi ninavyokuambia, Dunia nimeikutia kati. Kuna watu ambao tayari walikuwa wameshafanyaje? Wameshaingia au wameshaianza hiyo Dunia. Kwa hiyo kimafanikio huwezi ukafanana na watu kama hao. Si unajua? Lakini kwa hapa nilipofikia naweza nikasema namshukuru Mungu na namuomba Mwenyezi Mungu niendelee kupata nafasi kama ambazo ninazozipata. Huenda mafanikio yakaja mengi zaidi, kwa sababu kila unavyoendelea kujulikana na kufahamika na watu kupenda kile ambacho unachokifanya, ndipo mafanikio yanavyozidi kufanyaje, yanavyozidi kuja. Yeah.
Nataka hapa nizungumze na Kasim. Nimwache Winifrida Kiseti. Turudi Kasim. Kasim ni baba wa watoto wangapi ama ni baba wa familia, ni watoto wangapi? Tuongea na Kasim sasa.
Ya, mimi ni kweli ni baba wa familia, nina wake watatu na nina watoto 8. Ya.
Watoto 8 wote ni wa kwenye ndoa.
Namshukuru Mungu, mtoto wangu mmoja ndoa nje, lakini waliobakia ni wa kwenye ndoa.
Mimi ni wa kwanza kuzaliwa hapa.
Wa kwanza kuzaliwa ndoa nje, lakini waliobakia wote wa kwenye ndoa.
Pale ndo tunarudi, mtoto wa kwanza ulimpata ukiwa ni mzee wa Bakola sasa, kabla hujarudi kwa Kasim.
Hamna, hapo ujue uwezo wa kuoa nilikuwa sina, afu nilikuwa nishaanza kutamani kupiga mipasi. Sasa ndio hivyo unajikuta namna gani vipi, na kama ninavyokuambia mimi nimelelewa na mama yangu. Na mama katika vitu ambavyo amenihusia, kanambia usije ukamkera mwanamke au mkeo, na pia usije ukatupa kizazi chako. Kwa hiyo namshukuru Mungu toka yule mwanamke alivyonihakikishia kwamba ule ujauzito ni wa kwangu. Umeona? Toka hapo namshukuru Mungu, niko naye mtoto wangu na ninamlea kwa mapenzi yote.
Mama mmezaliwa watoto wawili, lakini wewe umekuja kuziba pengo la mama kwa wazao wachache. Mpaka sasa hivi una watoto 8, na nikisema kuna kipande umekipiga, dadako ana watoto wangapi?
Dadangu mvivu bwana. Dadangu mvivu, yeye ana mtoto mmoja tu. Umeona? Yani mvivu kweli, namsema mara nyingi, namsema naambia kwa nini usijipigie na wewe mipasi yako basi nawe at least upate watoto wengi. Ananiambia usijali bwana, shemeji yako ndo anayepanga uzazi bwana. Mimi natamani na watoto wengi, lakini shemeji yako. Kwa hiyo namwambia bwana jitahidi bwana, nawe piga mipasi yako nawe at least wewe na watoto wengi. Anatamani.
Watu wanasema ukiweza kumudu kukaa na wanawake wengi ni maanisha tayari ni mwanaume ambaye una matamanio. Tunaamini una wanawake watatu. Vipi? Winifrida Kiseti ni mwanamume ambaye una matamanio na ndio maana unazidi kuongeza wanawake. Tunaamini bado kuna nafasi ya mmoja. Itazibwa?
Yaani ili neno napendaga sana kulitumia, ukiliangalia unaliona kama la kiuni, lakini ni neno zuri. Mimi wake zangu wameniruhusu kuongeza na kumaliza huyo mke wa nne. Lakini wameniambia tunataka mwanamke ambaye utakayemuoa awe kama sisi yani, umeona? Kwa sababu wao wake zangu wanapendana, wanatembeleana, wanafatana, wanaongea kwa mapenzi, hawagombani, wanasaidiana watoto kulea, umeona? Kwa hiyo hata wao wenyewe wananiambia bwana, utakapooa hakikisha unaoa mwanamke ambaye tutaendana naye. Sio kaoa mwanamke ambaye atakayetufanya hadi sisi tutamani kutoka kwenye ndoa. Umeona? Kwa hiyo napendaga kulitumia hili neno, nipo kwenye kuvizia. Naangalia nani ambaye naangalia nani anaweza kuja kuliziba ili pengo.
Kwenye tamthilia ya Dunia una vitu vyako. Vitu vyako tunavijua. Vipi wake zako ni moja kama vile vitu vyako kwenye Dunia ama wako tofauti?
Mimi wa kwanza wake zangu ndo vitu vyangu vyenyewe ambavyo navyovizungumzia kwenye dunia. Yaani wake zangu ndo vitu vyangu, wake zangu wana vitu vyangu yani. Na pale sisemi vyangu, nasema vitu vangu. Umeona, wake zangu wana vitu vangu. Hata siku ukifanikiwa kuja kufanya mahojiano nao, utaamini, utasema kweli mwamba kumbe alikuwa anasemaga hivi, kumbe ni kweli yani.
Kwa hiyo tunatarajia tutaongeza wanne very soon.
Ndio maana nimekuambia nipo kwenye kuvizia hii, usiongee sana, manake wengine watatumia kama fursa. Na vizia, nipo kwenye kuvizia.
Wewe kikieleweka tu tunamaliza.
Muda wowote, kwa sababu sio Waislamu hatukatazwi, na kama anavyokuambia wenyewe wameshaniruhusu maliza. Muda wowote.
Soko la YouTube limekuwa na uhalisia wa wasanii wengi sasa hivi umeongezeka. Na tunaamini sasa hivi tukizungumzia tamthilia moja kubwa zinazofanya vizuri, Dunia ni moja ya series kubwa. Haina haja ya kupepesa jicho wala pua. Ni tamthilia inafanya vizuri sana. Ukiangalia wasanii wanaofanya ama YouTubers wengine na nyinyi Dunia, ni kipi mnawawini mpaka mnaweza kusimama kwenye huu ushindani na kuwa bora zaidi yao?
Unajua mi toka nimeingia kwenye dunia naweza nikasema kitu kimoja. Mara nyingi huwaga naingia chumbani kwa Baba Asma, umeona, kupanga mipango, tunafanyaje, tunaendaje. Lakini kiukweli ni kitu ambacho sitaki kukuficha, yule mwamba huwa halali. Mpaka kuna muda namwambia utaumwa. Umeona? Yaani mwamba muda mwingi huwa anatumia akili yake kufikiria nini nitafanya ili mradi watu wangu wafurahi. Umeona eh? Yaani kiukweli yani sio hata nikwambieje yani. Hiyo naweza nikasema pia ni moja ya sababu ambayo inafanya kazi yetu iweze kuwa vizuri. Na tukija upande mwingine, ukizungumzia swala la dunia, dunia ni dunia bwana. Si unajua bwana? Na ukiangalia hata kwenye hii tamthilia yetu Baba Asma hajaacha kitu. Na hata kama kipo kilichoachwa, lakini soon unaweza ukaja ukakiona, ukasema da hichi kilikuwa hakipo, lakini Kweli kimeingia, na hii ndo dunia tulikuwa tunaisema. Umeona? Yaani ni hivyo tu mimi ninavyoona.
Unachokifanya kwenye tamthilia, naamini watoto wako tayari washakuwa wanauelewa kujua kila kitu. Unachokifanya kwenye tamthilia Dunia, familia yako inapokea vipi kile unachokifanya kwenye tamthilia? Kwa sababu anakuona kama ni muuni na labda wanawake wengi, kwa sababu umecheza uhalisia wa maisha yako, ndio maana ikupi shida sana.
Yaani watoto mara nyingi waga wanachukua tabia kutoka kwa wazazi wao. Ukiacha baba ni mama, ukiacha mama ni baba. Sasa mimi namshukuru Mungu, wake zangu pia wapo kwenye misingi ya dini kama ninavyokuambia. Kwa hiyo mara nyingi sana wake zangu ndio wanakaa na watoto. Kwa hiyo kuja kuchukua tabia ambayo mimi naifanya, aliyakuwa hata wazazi wao ambao nimewaoa wanajua kabisa kwamba hichi sio kitu changu. Hiyo ni ahalab sana. Unajua eh? Kwa sababu hata kama mimi nikiwa nimetoka kwenye kazi, hata kama wataangalia hizo kazi zangu kama unavyosema, lakini si kitu ambacho wanaweza kukaa akasema baba hiki hivi na hivi na hivi. Yani wao wenyewe wanahisi kabisa kwamba mzee wetu hapa anaigiza, kwa sababu maisha yangu ya uhalisia wanayajua. Wanajua mzee anapenda misingi ipi, anapenda nini, anaishije. Yani watoto wangu uzuri wanajua mazingira yangu.
Manyanya aliwahi kumwambia mkeo kuwa ni ndoa msokoto. Ile ya kwake ilikuwa ni piga ile ni ndoa msokoto, na nataka tujue ile ulivyokuwa unaishi na yule mke wako kwenye maisha halisia. Hujawahi kuwa na dada wa kazi nyumbani kwako? Hujawahi kuwa na dada wa kazi? Tuanzie hapo.
Mimi kusema kweli madada wa kazi ninao. Lakini madada wa kazi majina ambayo mimi huwa ananipa kama sio baba basi kaka. Na mtu siku zote bwana, mtu aweze kukuita baba akawa mwanao afu ukamfanya mwanamke au mke wako, haiwezekani. Au mtu aweze akawa dada yako akakuita kaka afu akawa demu wako, hivyo vitu haviwezekani. Yaani kiukweli mimi huwa wa dada zangu wa kazi wananiheshimu sana na mimi nawaheshimu kutokana na yule huruma yao tu. Umeona ambayo huwa wanaifanya kwa watoto wangu. Kwa hiyo huwa nawaheshimu sana. Haijawahi.
Watu wanataka kujua nje ya sanaa, Kasimu ana michongo gani nje ya sanaa?
Mimi kwanza bila ya kuficha, mimi ni Mswahili, mtoto wa Uswahilini. Kazi zangu mimi ambazo ninazozifanya, mimi ni fundi. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya rangi na design majumba nini, umeona hivyo vitu ndo navifanya sana. Hata kama nikiwa napata ruksa, ninakuwa nipo nje ya dunia, huwa hivyo vitu navifanya sana. Umeona? Lakini ukiacha pia masuala hayo, umeona mimi ni mtu sana yani nakuwa nipo sana kwenye masuala ya dini yani, umeona misikitini humo wapi yani ndio hivyo vitu ambavyo navyovipenda. Hata siku kama yani tuseme sijui itokee nini yani, kama nitakuwa sipo kwenye dunia utanikuta nipo kwenye masuala ya dini, kwa sababu hivyo ndio vitu vangu navyovipenda. Yeah.
Nikikuuliza unajutia kuigiza kwenye tamthilia Dunia?
Da, kusema kweli najutia. Najutia sana kuigiza kwenye dunia. Lakini naomba nielezee hayo majuto ambayo ninajuta kuigiza kwenye dunia. Najutia kwa sababu moja. Unajua mwanzoni nilikuwa naweza nikatumia usafiri huu wa magari huu, nikaenda popote na mtu yote anijui wala hamna mtu ambaye anaweza kunifuatilia. Umeona? Lakini pia mimi na marafiki unaweza ukakuta nikaalikwa kama kwenye mabirthday hivi na kwenye shughuli mbalimbali. Wakati watu hawajanijua Mndeme kupitia dunia, mimi nilikuwa sisumbuliwi, naweza nikaenda kama hivyo ninavyokuambia, nikapanda gari nikafika mpaka safari yangu kwa amani tu. Lakini kwamba sasa hivi toka nimeonekana kwenye dunia, unaweza ukakuta nikapanda gari afu unapanda na mama mtu mzima afu anakuambia wewe si midfield wewe. Huyu hujui kwanza nakukubali sana yani. Afu leo yani hapo uendi kwako yani. Tafuta sehemu yote nzuri unayojua tendo kajipigia mipasi yako. Da, basi utakuta mimi naona aibu, naona msanii ana aibu, lakini mimi naona aibu, naangalia pembeni sasa, lakini huyu mama mkubwa mtu mzima afu anaongea maneno kama haya, unajua ile. Kwa hiyo yani da, kiupande mwingine nikisema najutia sio kama najuta kwamba sijapenda au sitaki, yani majuto ni hayo, yani kwamba nakutana na mazingira ambayo ni magumu yani sijawahi hata kufikiria. Umeona? Au upande mwingine kama hivyo ninavyokuambia, unaweza ukajikuta umeenda labda kwenye shughuli ya rafiki yako, labda birthday, harusi, basi watu wakikuona tu wanataka kukurekodi wengine, unajua zile. Bora mtu akwambie bwana tupige picha ni ile ya kirafiki, unaweza kumwambia fresh. Lakini mwingine anakuambia kabisa bwana sogea, yeye anataka kurekodi, mwingine anakuambia bwana nataka tutengeneze clip sina. Anambia sisi hatuishi hivyo, sisi tuna mazingira yetu, tuna miiko yetu, kuna hivi na hivi, tunajua zile. Lakini kiukweli katika vitu ambavyo namuomba Mwenyezi Mungu aviendeleze na viwe vikubwa, kimojawapo ni dunia. Yaani Mwenyezi Mungu aipe nafasi Yani izidi zaidi hapa ilipo. Umeona, Mwenyezi Mungu awape afya wale wafanyakazi wote, makameramani, sio madirector, wachezaji, unajua wote, kila anayehusika kwenye dunia, Mwenyezi Mungu awape maisha marefu, awape afya na awape akili, wazidi kufanya vitu vikubwa. Ya, na naiombea Mungu sana izidi kufika mbali.
Ukiona performance ya Manyanya ni performance ambayo inakuwa inachukuliwa kwa uzuri zaidi. Tukisema ona misimamo Manyanya na misimamo, ona miaisho. Hii ndo dunia, kuna watu wote hatutabiriki. Manyanya ni mtu wa design gani? Wewe ukiwa naye Manyanya, ukiwa naye location, ni mtu wa design gani Manyanya?
Katika vitu ambavyo mimi namshukuru Mungu, unajua mnapokutana kama vile mnakuwa ni familia. Kuna tamthilia nyingi zinachezwa, kwa hiyo atayehusika kwenye familia utakuta hiyo ndo familia yake. Kwanza mimi katika vitu ambavyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, pia namshukuru pia Baba Asma nikutanisha na wasanii hawa ambao nimekutana nao kwenye dunia. Mojawapo ni huyo ambao unamsema Manyanya. Manyanya ni mtu mmoja da, sijui hata nikwambieje yani. Brother ni brother, ile salute yani, unajua? Unajua mwanamume kumkubali mwanamume mwenzie, unajua? Ya, lakini Manyanya mwanangu, salute yani, ni mshikaji ambaye alingi, umeona, ni mshikaji mpole. Unajua Manyanya ni mnyenyekevu Yani mkubwa kaka, mdogo kaka. Umeona, anaga sijui zile kama wasanii wengine unaweza kusikia wewe dogo dogo. Yeye anaga mambo hayo. Yani brother brother ni heshima yani. Yani mtu mmoja salute sana, namkubali sana. Mtu mwingine kwenye dunia Mudi Muzungu. Da, yani sijui hata nikwambieje yani. Umeona, ndio maana nakwambia katika vitu ambavyo navyovipenda, dunia imenikutanisha na watu wazuri sana. Kuna mwingine Amani, Church Boy, da ise, Mungu ampe maisha marefu. Umeona, kuna Richi, umeona, Kavumba, wana yani dunia kusema kweli ukija kwa hao madada ndo da, yani kusema kweli Baba Asma ni mtu mmoja ambaye analea vizuri sana watoto wake yani. Yeah.
Nataka tukiwa naelekea mwisho, nataka umwambie kitu cha mwisho ambacho unajua
Sijamtaja momba mmoja. Sijamtaja momba mmoja, mwanangu wa faida Jordan. Bana, ningepata zambi. Bana, we mtu wa faida sana. I say, we mtu naye watu wanamlaumu sana, na wanamwambia ana vitu kama vyangu, lakini kusema kweli katika watu ambao wapole, da I say, mwamba mpole sana yani, umeona? Yani hata kama ukitukuta hivi tumekaa pamoja, mara nyingi yani unatukuta tu tunapenda sana kuongelea vitu vya Mungu yani. Sio watu wa hivyo vitu ambavyo watu wanavyotujua yani. Da, ningemsahau ningejisikia vibaya sana.
nataka umwambie kitu kimoja Baba Asma ambacho unahisi hujawahi kumwambia, leo hii nataka umwambie kwenye interview anaitazama hapa.
Kitu ambacho sijawahi kumwambia Baba Asma, leo nipo kwenye interview ambacho naweza kumwambia. Da, kwanza brother, hongera sana. Umeona katika vitu ambavyo unavyovipenda, hichi sijui unakijua au kijui. Brother, we huna malingo, umeona? Afu wewe uangalie uzuri wa mtu, uangalie sijui utajiri, uangalie huyu nini, umeona? Yaani we mwamba kwanza unaangalia uwezo wa mtu. Huyu mtu ana uwezo gani? Umeona? Kwa sababu ukizungumzia uzuri, kuna wengine hata mimi hapa ongeza kusema ah bwana sio handsome boy, lakini wewe hujaangalia hayo mambo, umeona? Wewe umeniambia mwanangu, wewe kutokana na unachokiweza au mimi nachokijua unachokijua, ukaamua kunipa nafasi. Na kwa uwezo wa Mungu nimeenda kama ulivyokuwa unaniambia brother utaenda, na nimeenda, namshukuru Mungu. Umeona? Na bado unaendelea kunipigania. Mwenyezi Mungu akujalie, akufanyie wepesi katika mambo yako, akujalie uzidi kuwa mkubwa zaidi hapo ulipo. Umeona? Hizi dua zangu nazidi kukuombea kama uaga ambavyo ninavyokuwa nakuombea. Umeona? Yaani kaka, usichokijua huyu mwamba ni mtu wa tofauti sana. Umeona? Kuna watu waga wanapendaga kuwa wakubwa. Lakini huyu mwamba yeye hapendi kuwa mkubwa, ila amekuwa mkubwa kutokana na ile huruma yake. Umeona? Na yeye pia ni midfielder. Ni midfielder naye, midfielder. Lakini kusema ukweli yani da, namuombea sana Mungu brother. Mungu akupe maisha marefu sana. Yeah.
Kwa watu umesema pia unajishughulisha na mambo ya ufundi. Na imani kuna watu wataona interview hii pia watahitaji kukupata ili labda kuna kazi zitatokea. Nahitaji watajie mitandao yako ya kijamii kwa sababu naamini simu utapata usumbufu mwingi. Mtu aje kwenye mitandao yako ya kijamii, unatumia mitandao kwa jina gani?
Yeah, mimi nipo kwanza Facebook, natumia hivyo hivyo Mndeme MZEE wa Bakola. Nipo pia TikTok hivyo hivyo Mndeme MZEE wa Bakola, na Instagram pia hivyo hivyo Mndeme MZEE wa Bakola. Kwa hiyo ukija ukinifuata huko Fresh, umeona, tutaenda sawa, hamna noma. Yeah.
Unaweza ukapigia namba kwa faida, labda watu wanataka kukufuatia kwa sababu ya kazi, ama una namba ya kazi, una namba binafsi.
Umo umo kwenye mitandao pia namba zangu zipo. Ukija huko utazikuta namba zangu fresh tu, hamna shida.
Na kwa faida sasa nipe, tuelezee tu unafanya ufundi wa design hii na hii na hii na hii na hii, ili watu wanaotazama wakija wajue kabisa Mdeme pia ni fundi wa design hii na hii na hii.
Ya, mi ni designer kwanza, mi nadili na masuala ya mabati, bati lolote ambalo unataka kupiga. Mi nadili pia na magypsum, gypsum design yoyote unayotaka wewe. Mikanda ambayo sasa hivi watu wanaweka kwenye nyumba, sijui skimming ya aina yote unayotaka wewe. Umeona eh? Ehe, pia napiga hata design za tiles. Design za taa napiga, na pia hata tiles napiga. Kwa hiyo mtu yoyote yani wakati wowote akiona kwamba anahitaji huduma yangu fresh, umeona, tutaenda sawa na nina imani hatajuta.
Bana, mimi bro nakushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru sana kaka.
Endelea kupiga bakola.
Kwanza pia brother, na mimi nikupe pia asante sana kwa kunitafuta, kwa sababu pia wewe sio mtu mdogo, umeacha mambo yako ukaona umuhimu wangu. Pia nakushukuru sana ndugu yangu. Nakushukuru sana ndugu yangu Gamba TV.
Nasema Gamba TV hapa ni nyumbani.
Gamba TV hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani tumefika.
Gamba TV hapa ni nyumbani, tumefika.
Bana, lengo langu ni moja, tunakuwa natafuta baadhi ya wasanii ambao wanafanya tamthilia hususa kwenye mitandao ya kijamii. Ndio lengo la mimi kuwa nazungumza nao, na leo nilikuwa na Minifrida Kisheti, mzee wa bakola. Tumezungumza vingi, historia yako umefahamu. Pia ni fundi, amekutajia ni fundi wa design gani. Ukimtaka kupata namba zake kwa sababu ya kazi, ingia kwenye Instagram, TikTok, Facebook, pote kataja majina na utaweza kufanya kazi. Tukimsupport kwenye tamthilia, tumsupport pia kwenye maisha yake binafsi ili aweze kuendesha familia. Huyu ni mzee wa bakola, baba wa watoto 8, baba wa wake 3. Soma siara mzee wa bakola. Usisahau kunifollow kwenye Instagram, natumia g_sultani.